Yes, I. Greetings people. Mambo vipi Tanzania, East Africa? Naitwa Di Mateo Zion aka Mzee wa Vibe. Hii inaitwa Welcome to Zion Show. Niko na the man called Mtwa Rifle from Kinondoni, from Iringa Town.
Yes.
Inakuwaje?
Yes, yo.
Yeah.
Hey bwana, mambo vipi?
Zuka man. Karibu wewe man.
Wow, go on my brother. Yeah, mwanangu kwanza hongera sana. Tunakutana here and there.
Yeah, man.
Hata kwenye gig zangu nakuwepo.
Kabisa.
Big up sana. Nimefurahi kuona.
Hii inaitwa Welcome to Zion.
Okay.
Karibu Sayuni.
Okay, asante sana kwa hapa.
Jisikia poa kabisa najua.
Yes.
Kuuliza chochote.
Okay.
Yeah. Kwanza mambo vipi?
Poa, tunamshukuru Mungu.
Yeah, leo tupo Kinondoni mitaa yako hapa.
Yes. Kina ndani yard.
Mfalme wa Kinondoni.
Aha.
Tafsiri hiyo kweli kwako inaibeba vipi yani?
Kwanza niseme kwamba reggae people we are veteran, you know? Yes, mziki wetu unatufanya tuwe worldwide na tuwe international sana. Big up kwa kila msanii anayefanya reggae and dancehall Tanzania. Ni mziki ambao ni part ya Bongo Flava. Kama Bongo Flava kuna hip hop Bongo Flava, kuna R&B Bongo Flava, kuna Afrobeat Bongo Flava na kuna reggae and dancehall Bongo Flava. Kwa hiyo big up kwa kila artist na kila DJ, selector, yeah, anaye support reggae music. Mi napenda sana kama hivi mtu anakuja ananitembelea kabisa yadi, anakuwa ana feel the root. Unajua zile, kwa sababu kila nyimbo mtu anasikia Mtwa Rifle anasema Kinondoni yard, anasema Kinondoni yard. Na leo mpo hapa, so Zion, big up, big up, big up, big up. You know.
Rifle ametokea Iringa way back.
Yes.
Kilichomfanya aje Dar ni nini?
Okay, hapo naweza nikarekebisha. Ni kwamba Mtwa Rifle asili yangu mimi ni Iringa from my mother, you know. Yes, my mother yeye ni kama kitinda hivi katika ukoo wa Mtwa Mkwawa, kina Selalika and so. Yes, kwa hiyo hata mimi majina yangu mimi halisi kabisa officially names zile za kuzaliwa ni Eric Noah Masasi. Na Eric ni Kifaransa. Mamangu tu aliswitch hapo kutoka kwenye lugha yao kwenda kwenye Kifaransa, lakini maana yake ni ile ile, ni Mtwa. Eric kwa watu wa Iringa ni Mtwa. Mtwa ni kama chief au king, sio? Kwa hiyo nimetokea straight up from clan ya Mtwa Mkwawa, ndio maana naitwa Mtwa Rifle. Na Rifle ni jina langu la upande wa baba, Eric Noah Masasi. Masasi yeye ni AKA au ni nickname alipewa babu yangu upande wa baba, kwa sababu alikuwa kipindi cha nyuma sana walikuwa wana zile African rifles tunaita magobole kwa ajili ya kulinda mashamba yao nini, si unajua zile. Yes, babu yangu alikuwa ni mkulima pia alikuwa ni mfugaji, kwa hiyo alikuwa na gobole lake kubwa sana ambao hata tukikutanaga kama familia tunakuwa tunalienzi pale. Lipo obviously, lakini tumelisaini serikalini, kuna muda walisema tukakusanya serikalini. Yes. Kwa hiyo ile gobole likampa nickname babu yangu akawa anaitwa Masasi, yani kwa Kiingereza ni rifle au kwa Kijerumani. That's where Mtwa Rifle came from. So Mtwa Rifle ni kumcombine Mkwawa na Chief Masasi, understand? Yes, I.
Safari yako ya maisha ya muziki ilianzia wapi kama unakumbuka?
Okay.
Kilichokuinspire kufanya muziki?
Officially kwa sababu nimeanza tu mziki, nikisema kwanza mziki ni it's from way back, kwa sababu toka huko tumboni mwa mama yako unapata tu chance ya Mungu anakwambia nilikujua toka huko tumboni mwa mama yako, sini. You understand? Kwa hiyo kuna kitu anakuhamisha kui impact ndani yako, ni kwamba tu ukizaliwa inatakiwa upitie zile steps uanze kuzungumza. Ila nilipoanza tu kuzungumza nilikuwa nina hiyo feeling ya kuimba, nilikuwa na feeling ya kuongea na dunia. Yaani I really wanted to talk to the world toka nikiwa mdogo hivyo. Kwa hata ukiniuliza kitu chochote nakwambia mimi naitwa Eric International. Yes, nakumbuka kaka yake Diamond Platnumz wa Romy Jons. Back in the day ni kwa sababu nikiwa mdogo kabisa wao ndo walikuwa mabro wangu wa mtaani, wananisindikiza shule, wananipeleka. Romy Jons alikuwa ananiita E Platinum Brain. You understand? Kwa hiyo alikuwa anajua huyu dogo sio kwamba tu talent ya kuimba, huyu kuna kitu fulani anacho anataka kuongea na dunia, sini? So I give thanks officially 2010. 2010 tena katika upande wa shule ndo nilikuwa naanza masomo ya O level, naingia form 1. Ndo officially nilianza kufanya reggae music as a recording artist. Way back nilikuwa tu ninakaa na Uncle RIP Jizz Mabovu, yes, na Bartolomeo Kaobama, you understand? Nikishare nao time, bro Kalapina walikuwa wananisikiliza, naona yeye unabidi ukue, endelea na masomo na nini. Lakini form 1 wakanipa chance ile, naingia form 1 2010 likizo tu nikaitwa studio ndo nikafanya my first record, na ilikuwa dancehall music, you understand?
Nakumbuka.
First na video. Yani right now hata mtu akistream hapo First na video anaona kwamba ina a lot of number of streams, lakini pia ni ngoma ambayo ilikuwa kama itufungulia malango kwa sababu hiyo ngoma imeguswa na producers watatu, sio? Nikiwa mdogo kabisa 2010 nimeingia studio nikiwa na Wisemad ambaye ndo ame sketch beat, lakini akaja akagusa Mabeste. Watu wamemzoea Mabeste kama msanii. Mabeste ni bonge la producer. Shout out and big up to Mabeste wherever you are. Akaimalizia mastering Daxo Chali, mdogo wake Makochali. Yes, big up Daxo Chali, Mikocheni stand up. So na nakubali sana ni kwa sababu alini impact nikiwa mdogo, afu nimekutana na huge people in the game. Kwa hiyo ikatoka bonge moja la dancehall. Nilikuwa nimemficha mshikaji wangu kipindi hicho Ezeko ambaye sasa hivi wanamuita Braku, sio? Alificha sana, ilipita freestyle ya tongue twister na nini. Na mimi katika udogo wangu nilipita strictly ragamuffin, you understand, from the chorus, from the introduction to the verse, it was full of vibe. Yeah, let me give thanks. Yeah, man.
Rifle, kwenye makuzi yako kwamba umekuwa na malegend umekukuza katika games ndio na mitaani pia.
Yeah. Yes, sir.
Kwa kitu ambacho umekuwa umejifunza kutoka kwao ni kipi?
Kwanza I give thanks strictly from the foundation. I give thanks to Kinondoni Yard. Yani I keep saying Kinondoni Yard and Kinondoni Yard and Kinondoni Yard kwa sababu dunia ni kubwa, au sio? Lakini dunia ni yako, kwa sababu kuna sehemu Mungu amekuplace ndio umezaliwa hiyo sehemu. Anza kuiappreciate ile sehemu, huenda ina impact na wewe. You understand? Lakini jua kwamba kuna siku uta move, utaenda sehemu nyingine, uta strictly foundation pia kwa ajili ya watu wanaokuja tena. You understand? Kwa hiyo mimi hapa setting up from my parents Kinondoni, nadhani ndio ikawa ina impact hiyo, kwa sababu Kinondoni artist wengi wamekuwa Kinondoni. Like hapa tulipo hapa, this is the compound of Brother Ronnie. Afu na Brother Ronnie ameanza kwa sababu alikuwa ni kama second executive manager wa BDP, Big Dog Pose, chini ya Dre's Chief na Isa na nini, umeunderstand? Kwa hiyo kwa kipindi kile alikuwa anapush wale. Nakumbuka ziko hadi sasa hivi documentary kwa mfumo wa zile kanda za VHS. Ronnie Mzungu anazo hapo, tunaziangalia every day. Msanii kama Shetta ambaye sasa hivi yuko serikalini akiwa na miaka 9 yupo kwenye hizo documentary, akiwepo hapa tulipokaa hapa hii compound, akiwa anafanya music, you understand? Akiwa anaangalia mabro anafanya nini akiwa mdogo kabisa. You understand? Same way to Lady Jaydee, back in the day to East Coast. East Coast pia walikuwa wana cruise sana huko. Kwa mimi nikiwa mdogo naenda nursery, I mean, naenda kindergarten, you understand? Nakutana na artists, kwa hiyo nilikuwa inspired ninavyoona wanafanya interviews, napita wanafanya documentary, mara leo wanafanya video, wanafanya nini, nikaona this is the way to talk to the world. Big up sana kwa Mikocheni Kings. I always tell my brother Pestman. Watu wa reggae and dancehall wanamjua Pestman kwenye reggae and dancehall. Mimi namjua Pestman akiwa Mikocheni Kings, akiwa na X-Bani, yes, na Big Man Rage. Big Man Rage sasa hivi yuko London, sio? Yes, nilikuwa nabebwa mimi hapa mabegani hapa. Kipindi kile Mariam Langa yupo, nilikuwa nabebwa mabegani na brother Tomito Gambe. Tunaenda hadi msana ni Mikocheni kwa Big Man Rage. Cousin wake dada wa Nirvana. Yes. Big Man Rage. Pale ndo tulikuwa tunakutana na Mariam Langa. Nakumbuka kipindi hicho sasa ndo namuona Pestman, nasikiliza Pestman rekodi zake kwenye CD, sio? Pestman ana feature, yuko features kibao wameunda kama crew yao na wanaitwa Mikocheni Kings. Big up brother X Bunny and Big Man Rage at London. Yeah, more love. Big love, big love, you see? Kwa hiyo zile CD hivyo kwa nazisikiliza, nikaona huyu Pestman ni mdudu kweli kweli, si unajua zile. Akawa anazidi kunisplit kwamba kumbe sio peke yangu, kuna watu wanafanya reggae and dance hata hapa Bongo, sio? Kwa hiyo mimi yani around me imeni impact sana. Yes.
Kufanya kazi na Pestman one day?
Of course, kwa sababu Pestman ni mtu ambaye nina mikakati naye, ananishirikishaga sometimes hata kwa simu. Niwe muwazi, mimi ni mdogo na show respect na nitakiwa mimi ndo namtafuta sana. Lakini bro ana respect sana kwa mdogo wake. Obviously Pestman ananipigiaga simu, ananielekeza michongo yake. Yeah, namshow sana love na big respect kwa sababu anawakilisha vyema kanda ya Ziwa, you understand, na ni artist ambaye kai sehemu moja, sometimes ana move out of the boundaries anarudi, you understand. Kwa hiyo Pestman mimi namu appreciate sana na naamini kama Jah atafungua milango zaidi, tunaweza tuka link up siku moja afu akatokea madude hata ikawa EP, sio sasa single, you understand? Yeah, hivyo vyote vinawezekana. I give thanks. Yeah.
Kipi kilikushawishi umwamini Braku ama eza kufanya ngoma yako ya kwanza kabisa?
Yes. First kama nilivyosema kwamba my first song at 2010 nilikuwa ndo naingia O level form 1. Kwa hiyo nilikuwa boarding school. Alafu at boarding school talents ilikuwa ni football. Hata mimi nilikuwa nacheza football, you understand?
Full back sometimes namba 3, lakini kama forward namba 9 na wazima sana, ni magoli mengi sana. Yes, yani hiyo kazi ya utotoni hadi hapo, lakini tukaja kugundua kwamba bwana, isiwe tu football, tuna vitu vyetu tunafanya. Kwa hiyo from schools tukawa tuna host vi talent show pale boarding, watu wanakuwa waboreki hawapamisi sana nyumbani, wakitusikia wana feel at home, especially at Friday nights. Unajua sasa nikanakutana na mjamaa mmoja kadogo na kenyewe, afu kanafanya sana tongue twist, you know? Mi tongue twist namsikiaga labda Twista mwenyewe from America, Eminem au Busta Rhymes. Lakini watatu wanne katika hao watatu nikaja kumsikia huyu Ezeko. You understand? Kwa hiyo nikaona, huyu jamaa kama nitarekodi siku moja studio nitamvuta big time. Siku hiyo na amenitimbia mtaani, nilikuwa na bro Chizan Brain. Yes, na appreciate sana producer Chizan Brain kwa sababu nimekutana naye nikiwa darasa la 7 la 6 nadhani. Nikiwa mdogo sana. Chizan Brain alikuwa anaamini kama mimi nafanya trap. Kwa hiyo nikutana naye, I mean crunk, kipindi hicho ilikuwa ni crunk hip hop. Kwa hiyo alikuwa ananisetia hizo midundo za crunk hip hop na nini. Kwa hiyo nikaona mimi mtu wa dancer, huyu nitamkutanisha na Ezeko. You understand? Kwa hiyo Ezeko nilimpull up akakutana na Chizan Brain that time. Yes, akamswitch zaidi. Kwa hiyo tukawa tuko fresh tulipoingia studio, mambo yalikuwa makubwa sana. Ni big up sana kwa Wiseman aliyeseti ile dundo, Daxo Chali, Mabeste, big up sana. Yeah.
Anyway, big up. Umeachia kazi nyingi sana Mtwa Rifle.
Yes, I.
Hivi unaweza ukapiga hesabu una kama ngoma ngapi hivi sasa hivi?
So far kuna stream moja, kwa watu ambao wananifuatilia, najua wote mnanifuatilia na mimi nawapenda sana. Watu wote ambao mnafuatilia hichi kipindi mnamjua Rifle, mimi nawapenda sana. Big love kwa sababu love yenu naiona kwenye streams zangu. Kuna platform moja ya Wakenya afu nilianza nayo muda mrefu, yani toka 2010 naanza tu muziki, nilianza kufanya uploads kwenye hiyo platform. Yes, kwenye hiyo platform nilikuwa naona manufaa, ndio ikanifanya sasa, kumbe hichi kitu mbali kwamba mimi nilikuwa najua natafuta tu platform ya kusave nyimbo zangu, nikitoka shule nikirekodi hiyo niwe na save, hata nikipoteza device basi kuna platform ina nyimbo zangu. Lakini kumbe ile platform it was paying. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba music is business apart from talent, you understand? Kwa hiyo nikaanza kuinvest hadi sasa hivi kwenye hiyo platform, kwa watu wanaonijua ina nyimbo zaidi ya 80 za Mtwa Rifle, you understand? Yes, lakini tena hapo miaka minne mitano tu nyuma nikaja kugundua kuna digital marketing kwa sababu nilikuwa nafanya bachelor degree ya, nilikuwa na school ya masuala ya marketing and public relation. Kwa hiyo nikagundua kwamba sio tu ile platform, kuna ma platform mengi, kuna makampuni mengi naweza nika sign up nayo alafu tuka distribute mziki zaidi na zaidi, sio kwenye platform moja sasa. Kwa hiyo I thank God sasa hivi tumeki accomplish hicho kitu kina ndani Ad Foundation and Management, you know. Kwa hiyo nyimbo zinapatikana kwenye ma platform yote, Spotify, Apple Music, Boomplay, Audiomack. Ukiandika tu Mtwa Rifle Google tayari inakwambia pale huyu ni msanii from East Africa, Tanzania, you know. Kinondoni, blessed love.
Rifle, elimu yako imekusaidia vipi katika kazi zako za muziki?
Hai bwana, shout out sana kwa Sagodi. Yeye alisema mshike sana elimu, simwache ende zake. You understand? Kwa hiyo kwanza katika swali hili nifanye hata motivation kidogo, niwe motivation speaker. Ladies and gentlemen, kila mtu ananisikiliza sasa hivi, okay. Life is a big opportunity and opportunity only comes once. Sawa, nafasi yote katika maisha waga inakuja mara moja, haijirudii, sio? Kwa hiyo kama ulipata nafasi ya kuwa na wazazi au walezi wazuri kwa kupeleka shule, na labda hadi sasa hivi unaona elimu hiyo haikufanya impact yote kwenye maisha yako, yani hujaajiriwa au elimu yako ile haiapply sasa hivi ulisoma algebra darasani, sasa hivi kwenye maisha yako ya apply. Mimi nikwambie tu kulose ulichokifanya ni a big thing, you know? Kwa sababu wewe kufundishwa algebra, kufundishwa yale ma topic yote shule kwa yes, ilikuwa ni ku open space up ya akili yako ili jicho la tatu lifunguke, which is consciousness ambayo unaweza ukaiapply kwenye kila kitu sin. Kwa hiyo amini tu kama Mwenyezi Mungu alisema ishike sana elimu usiache ende zake, ulichokifanya is a good thing, na kama unataka uanze, anza, go to school muda wote, hata kama umesha graduate, kuna vitabu, kuna philosophers mbalimbali, unaweza ukaona school unapitia pitia, kwa sababu kuna matunda yake, na matunda yake ni kuitwa mtu mwema na kuacha impact hata kwa vizazi vijazo baadaye, you know. Kwa hiyo mimi nashukuru sana shule ilinitengenezea kitu hicho na hata kunipush kimaisha kwa sasa hivi. Yes.
Nowadays umekuwa na more shows na ni show ambazo ni za live.
Yeah man.
Tuambie, way back ulikuwa unaimba na playback, sasa hivi unaimba na band.
Yes.
Unaona yani umedevelop kiasi gani kuimba na band?
Yep.
Yeah, kwa sababu ni experience ambayo nilikuwa nahitaji kwa muda mrefu. Yaani katika list ya vitu ambavyo nilikuwa navitazamia ni kuwa artist ambaye pia ana perform live, kwa sababu reggae music and dancehall itself ni live music. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimeweza kulink up na bendi kadhaa. Salute sana kwa bendi zote za Wakushi, Wazalendo band, bendi zote ambazo tunakutanaga nazo tuna jam kwenye gigs. Lakini big up sana kwa Kokodo Band chini ya Nelly Sostenes. Hii ni bendi ambayo niko nayo back to back hata kwa muda huu, hata show iliyopita mwezi uliopita nilikuwepo nao, na hata leo jioni tutakuwepo Masaki Barometer, you understand? Kwa hiyo Kokodo yani ni bendi fulani ambayo wote tuna share the vibe, wote tunakuja na positivity afu tunajaribu kuiunganisha pale kwa mfumo wa teamwork, you understand? Naomba tu niwakaribisha hata kwa ambao hawajawahi kufika man. Ukija kwenye show ya Rifle unaona kama mziki fulani hivi ambao wa tofauti sana, you understand? Vibe alishagi vivi tunakinukisha sana. Kwa hiyo you know, if you know, you know, you understand? Yes.
Kukae Moto, kupitia muziki wako umeshinda tuzo mbili.
Yep. Yep.
Najua ulishinda collaboration bora mwaka juzi.
Yes. Yeah.
Track inaitwa Ufana Magzi.
Yeah.
Inaitwa nini ile Ufana na Magzi?
Full time.
Time. Umeshinda tuzo, lakini pia mwaka huu pia umeshinda tuzo.
Yep. Yep.
Tuambie hii kwako ina tafsiri gani?
Da, shout out kwa wapambanaji wote kama mimi ni mpambanaji. Lakini kuna wapambanaji pia ambao naona da wako kwenye ile ile speed ambayo naitazamia. Hii ndo taasisi yetu. You see, understand? Taasisi kubwa sana KMCC, Kukae Moto Culture Center, ambayo mimi kwenye research zangu naiona KMCC headquarters iko Ujerumani, headquarters iko Iringa, Malawi, Lilongwe, you understand? Hapa Dar es Salaam Mabibo, you understand? Ni watu ambao kweli wana impact kubwa kitanzania tuseme. Hata serikali inatambua hiyo, naona matuzo mengi sana ya KMCC from government, you understand? Kwa sababu ya hiyo impact yao kwenye tamaduni na mziki na sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi kama msanii wa reggae and dancehall kuonwa na KMCC kwa mara nyingine tena, na namshukuru Mungu sana kwa sababu naona hii ni kama bahati, lakini pia ni motisha. Ni motisha. Taasisi ni kubwa sana, na ikiwa inaniamini hivyo na kunirespect hivyo na kuona mchango wangu again and again, hii ni motisha sana kwangu na inaniprove kwamba hakika sito delay tena. Yaani sasa hivi ni pa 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 nifike pale kama KMCC alipofika. You understand? So we give thanks sana.
Ukiacha collab na wasanii wa reggae na dance ambao tunawafahamu, tutegemee pia utacollaborate na wasanii wa Bongo Flava.
Yep. Yeah, actually yeah. Alafu hicho kitu ni nashukuru sana kunikumbusha kwa sababu ni plan zangu za mwaka huu naweza nikasema. Mwaka jana nimekuwa mtu wa gigi sana, nimeperform sana kuliko kurekodi. Unaona mwaka huu umeanza tu, nimeanza na hit kali connection, you understand? Ngoma fulani tu dakika 1.5 lakini imeamsha kijiji, you understand? Sasa kuna madude yanaenda kuamsha taifa, afu mengine yanaamsha dunia, yako full package yanakuja. Na nimeamua kuvuka boundaries. Sasa hivi nita collaborate na Bongo Flava artist ambao wanafanya mapiano, Bongo Flava artist ambao wanafanya hip hop wenye big names. Wengine ambao wananifuatilia fuatilia kwenye mitandao washaona kwenye mapicha picha niko na watu kadhaa, you understand? Kwa hiyo hizo ni projects kubwa zinakuja.
Country Wiz. Hii ni picha tu mmeshafanya kitu.
So far ni projects kubwa zinakuja, so far ni wengi sana, so projects zinakuja.
Yeah, man.
Give thanks bro.
Tuzungumzie Big Stepper na Upako EP.
Yes.
Unaona zimefika sehemu ambapo ulikuwa unahitaji kuona. Zimefika kweli?
Yep, Upako EP ni shuhuda. EP fulani yenye nyimbo 6, lakini ni katika kipindi ambacho nilikuwa napitia mambo mambo kwenye maisha, unajua zile. Alafu imekuwa dance EP tamu tu, ukisikiliza kama vibe, lakini ukisikiliza kama impact ina impact, unashansoma. Kwa hiyo nilichokuwa nimeintend mimi ni hiyo impact kwenye ile EP wepo. Basi nikaweka hata flavors ili mradi mtu atafute ile impact. Na nimeiona kubwa, life changing. I've got life changing, you understand? Nimewahi kusema, nashukuru hata tulikutana kwenye kipindi fulani, lakini naweza nikadokeza pia upako ni nguvu za Mungu simply, ndio maana yake nguvu za Mungu zinaitwa upako, you understand? Kwa hiyo mimi nafikiri yani sio mimi tu kwamba eti ni vitu fulani vipo kichwani mwangu na sauti fulani inatoka kwenye koo langu na mdomoni basi ndo nafanya. Nahisi kama kuwaga kuna roho ya Mungu. Sio nahisi, najua kuna roho ya Mungu ambayo huwaga ina rotate, inani spark, you know, it's a fire. Kama Bob Marley alisha kusema it's a fire, we did not come to bow, we come to conquer, you understand? Kwa hata kwenye muziki wangu nikiwa nafanya from the booth room tu nikiwepo, Na feel ile spirit, ile godly spirit, kwa sababu roho ni ya Mungu. Nafsi ya kwetu, miili tutaiacha, lakini roho ni ya Mungu. Na feel ile spirit is a fire. Afu inaniambia haujaja kuinama, umekuja kuconquer, you understand? So I did not come to bow, I came to conquer, you understand? Kwa hicho kitu kimekuwa kama kinanifanya nitoe vitu kama hivyo. Kwa upako ni nguvu za Mungu. Mtu akisikiliza anajua da ni nguvu za Mungu zinamwezesha huyu ku prove, kuonyesha talent yake, you understand? Lakini pia kuna message mle za nguvu za Mungu, you understand? Sasa hivi tuna watumishi wa Mungu mbalimbali ambao Mungu ametusaidia. Zamani kuna matatizo mengine yalikuwa hayapingiki, una pa kukimbilia. Hospitali wamekwambia imeshindikana. Yes, mtaani kwako imeshindikana, kijijini kwenu imeshindikana, you understand? Unaenda wapi? Lakini sasa hivi Mungu amezidi kumanifest roho yake, amezidi kumwaga roho yake kwa vijana mbalimbali. Kwa hata mimi mwenyewe napenda sana kustick kwa wazazi, kustick kwa viongozi, lakini pia watumishi wa Mungu nawapa sana privilege. Yes, ndio maana nikaita upako, yani kumaanisha kwamba mimi mwenyewe nimefungamana na kurespect kazi za watu wa Mungu. Kila mtu anayefanya kazi ya mtu wa Mungu mimi namwamini, namheshimu na ninambariki. Amen. Yeah, me give thanks. G Big Stepper, Big Stepper. Big Stepper firstly ilikuwa ni idea ya kufanya album inaitwa Big Stepper, you understand? Na imeanza kama freestyle, ambapo freestyle nimefanya mwaka jana mwezi wa 12. Yes, Uhuru Center. Kuna ndugu zetu fulani wa Marekani ambao wameamua kuja ku repatriate kurudi Afrika na kuishi Tanzania, understand? Kwa hiyo alinipa privilege ya nafasi fulani kwamba njoo bwana kama homecoming na wewe tu join tufanye nini. Kwa hiyo ile nafasi na mimi nikaitumia vizuri, nika spark ile spirit ndani yangu, nika split freestyle. Alafu hiyo freestyle imekuja kuwa idea kubwa, you understand? Watu wanaanza ku request sasa hivi wanataka freestyle ya logo kwamba itoke t-shirt ya Big Stepper. Mimi nitoa tu freestyle Big Stepper kwenye streams, ime stream, watu wanataka sadi zitokee t-shirt na we are on the way, tunataka kuprint hizo t-shirt za Big Stepper. Lakini Big Stepper pia kuna watu wameongelea kwamba wanataka kutengeneza vikundi vya vijana mtaani kwa ajili ya kuwasilisha requests zao serikalini, na wenyewe wameziita Big Step, understand? Wanataka tu mimi ni prove hicho kitu. Kwa hiyo Big Step imekuwa Big Step na wazo langu la album liko pale pale. Ile freestyle imekuja kama intro kwamba album coming. Album ya Big Stepper itatoka muda wowote tu, yani kuanzia mimi muda huu naongea. Kwa hiyo give thanks to the people who keep streaming. Bless.
Tuzungumzie pia tukiwa tunaelekea kufunga kipindi chetu, project ya Woman King.
Yep. Yeah, Woman King. Yeah. Fatma Karume she a woman king. Jokate Mwegelo she a woman king. Empress Benin she a woman king. Miss Sister Felista a woman king. Whoa, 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 whoa. Yes, big up to Mama Samia, big up sana. Nampenda sana rais wangu. Tume make history kuwa na rafiki, kuwa na rais mwanamke na ni very loving woman, anawapenda wananchi wake, amani imetawala katika utawala wake. Mimi nazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu nafasi iendelee kuwa nayo na kuwa nayo na kuwa nayo ili yale aliyoyapanga yatimie zaidi. Kwa inspiration yake kwangu ndio ikanifanya nitulie na kijam down fulani hivi kama kiragatoni, understand? Alafu ile spirit ikaspark tena ndani yangu, understand? Kwa hiyo nikagundua kwamba lazima nitoe kitu kwa ajili ya mama na wamama wote duniani. Kwa hiyo I have a song for all the woman them. Watu wanaita woman, lakini mimi nawaita womb man. They are man, lakini wana womb. Kwa hiyo they are womb man, you understand? Kwa sababu energy yao na impact yao tunaiona. Kwa hiyo ukisikiliza Woman King unaona kabisa da wanawake wenyewe kwanza wame appreciate, wameipokea vizuri na bado matamasha kibao, kuna request yajayo kwamba Woman Queen iwe kwenye playlist, kwa watu wataendelea kusikia hiki kiki kwa njia ya bendi, kwa njia ya playback. Yes, Woman King is a big energy for the women them, you know. Blessed.
Alright. Zungumza na mashabiki zako ambao wanakusupport since way back kuhusu kipi kinakuja kutoka kwako, unajua, na vipi pia wanakupata kwenye mitandao ya kijamii.
Yes. Yep. Give thanks kwa wote ambao mnaendelea kustream, mnaendelea kunitumia DM, nazipata waga kama nadhani nyie ni mashahidi, najibugu on time. Na kisoma tu DM ya mtu Instagram waga najibu. Proof, Instagram peke yake, lakini hata kwenye direct emails watu wengi wanaingia mtwarifle@gmail.com pale, waga naona hizo request za collaboration, na mimi sina kinyongo wala sio mtu wa kujisikia, nina ukushi ndani yangu, you understand? Kwa hiyo napatikana kirahisi tu mtwarifle@gmail.com, wewe tuma request ya collab au kama unataka tufanye for you want to book me kwenye show inawezekana, lakini pia napatikana kwenye platform zote kwa jina hilo hilo.